Mimi nasema namna hii, tusikubali kamwe kuwekwa chuki na mtu mmoja ambaye roho yake ni chafu, ambaye roho yake ako na chuki mingi. You cannot be able to lead the Republic of Kenya if your heart is full of hatred, if your heart iko na uchafu mingi. Na ndiyo maana tunasema namna hii, nyinyi watu ya Lamu, Wakikuyu wako ambao wako hapa Lamu, nyinyi ni watu ya wapi? Mtu asitoke huko mbali, huko wa Munyoro, akuje hapa kuweka chuki, ati mchukiwe mbunge wale wana support serikali, mchukiwe senator yule ana support serikali, mchukie MCA yule ambaye ana support serikali. Lazima tujenge Kenya. Kenya ni taifa moja jameni. Kenya haitaki chuki. Wakenya wanataka maendeleo. Lakini kuna mtu mmoja who has succeeded to a great extent of instilling fear, instilling hatred in the heart of the people from Mount Kenya region. Na mimi nasema namna hii, watu ya Lamu mnanisikia vizuri? Wakikuyu ya Lamu mnanisikia vizuri? Mimi nasema namna hii, haiwezekani kamwe jameni, ati Profesa Kithure Kindiki ambaye ametoka pale kwa mlima, ama hajatoka kwa mlima, ama hajatoka Mount Kenya, ati sasa Profesa Kithure Kindiki akiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na ametoka kwa mlima, ati ndiyo serikali inakuwa mbaya. Na wakati yule mwingine alikuwa hapo akashindwa na kazi akaondolewa, serikali haikuwa mbaya, serikali ilikuwa mzuri. Sisi tunasema namna hii, kama huyo mtu anaitwa Rigathi Gachagua, kama atawadanganya, kama atadanganya Wakikuyu, atadanganya Wakikuyu peke yake. Atadanganya Wameru, atadanganya Watharaka, atadanganya Wambeere, atadanganya Waembu, atadanganya kabila zile zingine za Kenya. Mnanisikiza? Mimi nasema hii mchana, juu hatutaitikia chuki ya mtu mmoja ienee katika taifa yetu ya Kenya. We are not going to allow the hatred of one single person who is a selfish leader, who has no vision for the Republic of Kenya, who was impeached by parliament, who was impeached by the Senate, who was impeached by judiciary, apeleke taifa letu la Kenya kwa mitaro, kwa msitu. Hiyo hatutaitikia kamwe.